Kanisa limeona lije na fundisho hili kwa ajili ya kuendelea kulielimisha kanisa. Na sikieni niwaambie washiriki, usiichukue roho ya unabii, usivichukue vitabu vya Mama White vikaonekana viko juu ya Biblia. Vitabu vya Mama White haviko juu ya Biblia, bali vyenyewe vinatusaidia kuifafanua na kuielewa Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kazi ya manabii ilikuwa ni kusaidia kulilinda kanisa na mafundisho ya uongo. Namba tano, wa manabii walionya juu ya hatari zijazo. Kazi ya manabii walionya juu ya hatari zinazoliijia kanisa au zinazouijia ulimwengu. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 30. Twende msomaji.
Neno la Bwana linasema, siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu
Agano Jipya hilo. Siku hizo hizo manabii wakateremka kutoka wapi? Yerusalemu. Wakaenda wapi?
hata Antiokia,
Wakaenda mpaka Antiokia.
na tulipokusanyika akasimama mmoja wao,
Tulipokusanyika kule, akasimama mmoja wao kati ya manabii.
jina lake Agabo,
Aliitwa Agabo.
akaonyesha kwa uwezo wa Roho
Akaonyesha kwa uwezo wa Roho nani?
Mtakatifu
Akasimama kuonya hatari zinazokuja. Endelea.
kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima,
Akawaambia njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima,
nayo itatukia katika siku za Klaudio.
na itatukia katika siku za Klaudio mfalme.
Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alipofanikiwa
Na wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa
wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao
wakaazimu watapeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi.
waliokaa Uyahudi.
Kwa hiyo manabii walionya juu ya hatari zinazokuja siku za usoni au siku za mbeleni. Matendo 20 mstari wa 23, 20 mstari wa 23 Matendo. Bado manabii walionya, na lazima kanisa lionywe, lazima kanisa likemewe, lazima kanisa lifundishwe, lakini wanaonya tena juu ya hatari ya dunia inayoujia ulimwengu karibu. Matendo 20 na ule mstari wa 23.
Neno la Bwana linasema, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu,
Neno la Bwana likasema, isipokuwa kwa Roho Mtakatifu.
mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Ndiyo Paulo anasema inanishuhudia ya kuwa vifungo na dhiki vyafanya nini?
Vyaningoja.
Vyaningoja. Matendo 21 mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema,
21 mstari wa 4, neno la Bwana linasemaje?
tukiisha kuwaonya wanafunzi
Biblia inasema tukisha kuwaonya wanafunzi
tukakaa huko siku 7.
tukakaa huko siku 7.
Na wakamwambia Paulo kwa uwezo wa Roho
Wakamwambia Paulo kwa uwezo wa Roho
asipande kwenda Yerusalemu
asiende Yerusalemu
hata tulipotimiza siku zile,
mpaka walipotimiza siku zile,
tukaondoka tukaenda zetu.
wakaondoka wakaenda zao. Matendo ya fungu la 10 mpaka la 14. Matendo ya Mitume 21 fungu la 10 mpaka la 14.
Neno la Bwana linasema, basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo
Ndiyo Nabii Agabo akarudia tena,
akashuka kutoka Uyahudi.
Akashuka tena kutoka Uyahudi.
Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo,
Alipotufikia akauchukua mshipi wa Paulo,
akajifunga miguu na mikono,
Akajifunga kwenye miguu na mikono huo mshipi, Akasema,
akasema, Roho Mtakatifu asema hivi,
Roho Mtakatifu anasema hivi,
hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakapomfunga mtu mwenye mshipi huu.
hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi. Kwa hiyo Paulo alitabiriwa na alionywa na nabii Agabo kwamba unakokwenda Wayahudi watakukamata na watakufunga kama mimi nilivyojifunga hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo manabii walionya kuhusu hatari zinazokuja mbele. Labda nimalizie haya kwa kusema hivi. Kwa hiyo ndio hayo mambo. Namba 6, manabii walithibitisha imani. Walithibitisha imani wakati wa ushindani. Matendo ya Mitume 15 mstari wa 32.
Walithibitisha imani wakati wa ushindani, manabii. Matendo ya Mitume sura ile ya 15 mstari wa 32.
Neno la Bwana linasema, tena Yuda na Sila.
Tena nani?
Yuda na Sila.
Yuda na Sila.
Kwa kuwa wao wenyewe ni manabii.
Kwa kuwa wao wenyewe ni unajua kumbe kuna manabii Agano Jipya wametajwa wengi ambao huenda hamjasoma mkawaelewa. Yuda na Sila nao walikuwa manabii.
Wakawahusia ndugu kwa maneno mengi.
Wakawashauri ndugu kwa maneno machache
mengi. Wakawathibitisha.
Wakawathibitisha.
Na wakiisha kukaa huko muda.
Wakiisha kukaa huko muda.
Wakaruhusiwa na ndugu waende kwa amani kwa hao waliowatuma.
Wakaruhusiwa na ndugu waende kwa amani kwa hao waliofanya nini?
Waliowatuma.
Kwa hiyo hizo ndizo kazi za manabii katika Agano Jipya walizozifanya.